Hii ni time ya kuweza kuwatambua wageni ambao wako studio, so tutaji introduce kwenu, alafu we'll kick off with the questions.
Yeah, tuanzie hapa.
Ah, my name is Benny Sofa. Naitwa Benny Sofa. No, yeah, the name is tricky kidogo.
Oh.
People wanadhani Sofa ni coach, lakini it's Benny Sofa.
Yeah, tumia nilidhania ni ile coach.
Yeah. Yeah.
Lakini now I get it. Ni so far.
Yeah.
Karibu sana.
Okay.
Hapa.
Naitwa Maarifa NAC. Maarifa NAC.
Oh yeah.
Yeah.
Ni muziki gani una kuintroduce?
Ni kama dance fulani.
Dancehall.
Yeah.
Hivi kuna haja ya msanii kuendana na mziki anaofanya? Mfano, tukipitana na mtu mwenye rasta tuna expect anafanya reggae. Tukikutana na mtu labda amekaa aina fulani tuna expect mtu amevaa macheni cheni, ma bling bling, tunajua hii ni trap ama ni hip hop. Kuna haja ya msanii kuendana na mziki anaofanya, muonekano wake?
Kuna wakati inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa sasa hivi hapana.
Yeah.
Kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi mtu unaweza kumwona yuko wa style hii, lakini akaja akafanya muziki wa aina mwingine kabisa. Kwa mfano sasa hivi kuna mtu unaweza kaona kama labda amekaa kwa kuimba imba hivi, lakini anachana.
I feel you. Yeah.
Kuna mwingine kakaa kwa kuchana chana hivi, lakini akawa anaimba. Kwa hiyo haijalishi sana, mradi tu.
Zamani nyumba ikiwa na watoto wawili wenye majina sawa, utasikia kuna Tony mkubwa na Tony mdogo.
Mdogo.
Wewe ni Maarifa, right?
Yeah.
Kuna Maarifa mwingine tayari. Huoni kwamba hiyo inaweza kuwa ni contradiction, watu kujua Maarifa yupo wakiwa wanatupiga tu story?
Hilo sijui nisemeje, lakini ukweli kwamba hata yeye pia anajua kwamba kuna Maarifa NAC.
Yeah.
Lakini yeye sio soko lako, unaelewa? Yaani tunaongelea kwenye lile soko ambalo tayari tunamfahamu Maarifa ambaye ametutangulia before you.
Yeah.
So inakuwaje?
Hii haiwezi kuwa kitu, lakini majina tu, unajua majina wakati mwingine sasa hivi, yani dunia sasa hivi imefikia hatua ni watu tunakuwa tunafanana hadi mawazo au vipi? Kwa sababu yeye mimi sijui hilo jina ameanza kulitumia wakati gani huko, na yeye hajui mimi jina nimeanza kulitumia lini, japokuwa tumekuja kukutana kwenye muziki. Yeye anatumia hilo jina na mimi natumia hilo jina. Si umeelewa? Kwa hiyo sioni sababu bado ya kubadilisha jina.
I feel you.
Lakini tunatofautiana katika muziki. Hicho ndio kitu ambacho kitatofautisha mimi na yeye.
So far unafanya hip hop.
Sawa.
Yeah, mi nafanya hip hop na naamini pia mtu anavyovaa sivyo ambavyo muziki anaufanya.
I wanted to say the same thing. I was like, you do not look like a hip hop artist.
Yeah, kwa sababu I look different.
100%. Because hip hop artists don't wear shoes and jeans. Like, no offense. Utakuta amevaa maraba, manini, unaelewa, yani kuna muonekano fulani wa hip hop.
Yeah. Lakini mimi different yani kwa sababu what I will spit
Ni nini kinamdefine msanii wa hip hop?
is just too much from even what I will wear.
Nini kinamdefine?
Kitu gani kinamdefine msanii wa hip hop?
Mi naamini msanii wa hip hop kinachomdefine, sorry, kinachomdefine ni kile anachokifanya kwanza. Yani anachokizungumza, wanasema eti lazima awe conscious, ni kweli, lakini pia awe ni mtu ambaye anachokisema kireflect na anachokifanya, lakini anachokivaa, I don't know.
Kwa msanii anayeanza, don't you think lazima ajaribu kujibrand kwamba hata akisimama mbele za watu, watu hawatataka kujiuliza anafanya aina gani ya mziki, kuanzia muonekano wake, ongea yake, swaga yake, automatically tunajua kabisa huyu ni mtu fulani ya mziki kuliko the other way around.
Ah, yeah. Lakini sasa everybody's doing that right now. Kila mtu ana push jaribu yani bana wajue. Lakini sasa at the same time unaweza ukafanya hivyo alafu siku hiyo unachodeliver mtu anaona, ah, well, at least umependeza. Unaona eh? So if you get it now, umenielewa.
Ah!
So I feel like utavaaje, it doesn't matter. What you put on the table, I go for that.
Ah, una freestyle?
Yeah.
Masalong! Yay! So that's the beat. Let's look for a beat alafu tufanyie freestyle. How is that?
Sawa, sawa, no problem.
Hey, 10. Hey.
Yeah. Hey. Scare. Yeah. In fact, mi nataka kuselect 5, yani 5SELEKT. You can tell I'm the best and I'm just elected, directed kufika hapa, and actually I've been the best before. You can ask T-Boy, he fly, me sky, he hapa ni freestyle, he style, kali wanajua I belong up in your pigsty, get it? Shit. Not really, but even if it were really, you had been silly, not believing me the best freestyler. I need a chorus from Skylar, Gray, Hyper, wait, Vanilla Ice. And this is Ice, Cheni Nikali, you can tell I'm nice, you know, I see.
Kile nachotaka waende ICU wanikute, mi sina shaka nime feel good, me for real, na I still keep it real kwenye hii game, najua I still hey, mwema kama IGP.
Oh.
Sio kilema, you can say me daima milele ka ITV. What the hell, we do what we do, man. I got hey, ni Benny so far, Shelly known as so far. Now you can tell me niko so far ahead. Na hii hapa ni freestyle.
Oh.
By the way, ngoma mpya inakuja leo, so stay tuned.
Uh-huh. Oh my God! I love mwanangu hiyo, yes, that's really good.
Wanasemaga msanii ambaye ana freestyle sana anakuwaga sio mzuri sana kwenye kuandika, na msanii ambaye anaandika sana anakuwa sio mzuri kwenye freestyle.
Woo!
Wewe unafanya hip hop, what do you have to say about that?
Only thing I can say about that is kila mtu anahitaji kufanya practice kuperfect anachokifanya. Unafanya freestyle, you have been doing that, it's all good. Unaandika, still you have to do the same. Mimi naamini nafanya vyote vizuri kwa sababu I've been practicing, I've been doing this for ages sasa hivi. And nimekuwa nikifanya perfecting myself bila kujali watu wanasema kipi niko bora, kipi siko bora, na sasa hivi I believe I'm doing all of them both vizuri, na leo watathibitisha hicho kitu.
True.
Right? True that, true that.
Yeah.
Well, bado ikiwa ni katika zile wiki za mwanzo mwanzo za Disemba, tunatamani kuambia faida za kufanya budgeting ya mwaka 2020 before haujafika. Hey, nikisema mwaka 2020 nashtuka. Man, mchongo coming away.
2020.
Oh, it's so real.
Now we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we killing time like nobody's business. Oh, shout out to everybody ambaye amekaa nyumbani right now na anaangalia bonge moja la show hapa town. Maarifa, video umefanya ya animation.
Yeah.
Kwa nini anime?
Ni wazo fulani ambalo nilikuwa nalo muda mrefu sana. Na ili wazo lilikuja baada ya kuona video moja hivi alifanyaga Sean Kingston zamani. Nikapenda kile kitu, lakini nadhani muda na nafasi yangu ambayo nilikuwa nayo nilihisi siwezi kufanikiwa kwa kipindi kile.
Wanasema video za animation ni gharama sana kuliko video za kawaida. Kwa sababu kuna mtu anakaa kwenye kompyuta na anapoteza masaa mengi sana kwenye step baada ya step.
Sana sana.
Hii video yako imechukua muda gani?
Ni kama miezi 3 hivi.
Miezi 3 for one video.
Yeah, miezi 3.
Na vipi as in umeinvest kwenye hii video? Kwa sababu mpaka nazungumzia miezi 3 na maana kuna hela pia imetembea nyingi sana.
Nimeinvest kidogo, lakini pia ni brother tu fulani ambaye kaamua kunisapoti, na kwa sababu alikuwa na malengo na mimi tokea muda mrefu, lakini muda ulikuwa bado, au vipi eh?
Alright. True that.
Kwa hiyo baada ya kufanya hii ngoma akaona bane, hebu tuanze na hii kwanza alafu tuone itakuwaje.
Hebu itambulishe tu iangalie.
Lakini wimbo unaitwa Kalio au vipi bana? Animation nikafanya Fede, ni brother yangu pia. Na nimefanya na Aloboy.
Press play up. Alright.
Nice.
Ilimletea Joe Boy tabu sana pale alipoanza video zake kwa kufanya animations, then akaamua kuswitch kwenda kwenye video za kawaida. Fans wakawa na complain kwamba bwana, bora ungeendelea na animations mwanzo mwisho. Je, tarajie utaswitch au ndo zitakuwa ndo video zako na mfumo wake utakuwa ndo huo?
Hii itatokana na nyimbo. Itatokana na wimbo. Kuna wimbo nikitoa nikiona huu unafaa kufanya animation, basi nitafanya animation.
Okay.
Kwa nitakuwa nabadilika badilika kulingana na nyimbo nitakavyokuwa
Ni
True that, true that.
natoa.
reaction ya aina gani ulikuwa una expect kutoka kwa mashabiki?
Sikutegemea mapokezi mazuri kulingana na nafasi yangu ambayo niko nayo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema imeni surprise kwa sababu watu wamepokea vizuri zaidi hata nilivyokuwa nawaza eh? Au vipi eh? Na sasa hivi naona video za kina Joe Boys zinapata sana nafasi kuona, ndio maana hata mimi ikazidi kunisukuma kuweza kuachia hii animation, yeah.
Yeah.
That's really nice.
True that, true that.
The definition ya mwanamke mzuri kwako kwa mwonekano wa nje, wewe unahisi anatakiwa afananeje?
Mwanamke mzuri? Na kwa muonekano tu, besides the behavior na kila kitu.
Random question, man. Behavior tutadili nayo baadaye tu. Tuanze na muonekano kwanza.
Alafu behavior sio uzuri ujue.
Kweli kweli. I mean, watu wengi wanachukulia hivyo, lakini mwanamke mzuri mimi naamini ni yule ambaye tu wewe anaku attract from the first sight. Yani ukimuona tu,
So what attracts you?
Kitu gani kinakuattract?
mimi hapa. Skin
Iwe melanin ama iwe
caramel nini, alafu unajua zile long hair don't care.
Oho, mbona kama wachache wako hivyo jamani, jamani. Long hair don't care.
Lakini hata kama amekata, lakini tu awe pretty tu, good looking basi, yani hiyo ndio cha kuanzia mimi naamini.
Kwa hiyo
Pretty good looking, tunaanzia hapo.
Alright, true that.
I understand.
Vodacom kwa shilingi 48,000 tu guys, ukifika duka lolote lile la Vodacom unaweza kujinyakulia simu za smart kitochi. Hizi ni simu ambazo zinakuruhusu wewe kuingia WhatsApp, YouTube, Twitter, zina Google Map. Pia unaweza kutumia kama hotspot ukawa una share kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu mchongo mzima unapata kama ma GB zote hivi kwa muda wa miezi 6. Kila mwezi una 4 GBs kutoka Vodacom za bure kabisa. Pia una dakika 300 za kubonga na wana kuambia oya babu niko kwenye smart kitochi. Lakini pia una SMS kama 500 kutoka Vodacom. Pia ni double line, ina front and back camera, unaweza kupiga ma selfie. Sasa sijui unasubiri nini mzee usije ukachukua hii simu. Fanya kufika duka lolote la Vodacom right now. Kama ni zawadi ya kununulia mtu kwa ajili ya Christmas, I think this is already a gift if you wrap it up good na nini, ukapeleka uchagani, ukapeleka anywhere, ukaweka pale chini ya Christmas tree. I don't know if mnafanyaga that way, but I do that way. But it's gonna be an amazing gift. Mtu anafungua simu mpya kwa ajili ya Christmas. What? Are you kidding me? No, that's amazing. Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Are you ready? The answer is I am. Ooh, hey.
True that, true that. In time check video nyingine pia ambayo imefika kwenye meza yetu today. Press play. Yo, we're back in the building na hii ni time ya CHEMBA. Nadhani umeshaona video zote mbili. Moja ikiwa ni normal video kawaida, nyingine ikiwa ni animation. So we're back in the building na time hii ni time ya CHEMBA. Je, ukiamua kumtoa msanii mmoja ukamwambia bwana, achana na muziki, fanya kazi nyingine, ungempa kazi gani na angekuwa ni msanii gani huyo tunamzungumzia right now?
Let's keep it real. Right here.
Okay. Yaani nimwambie afanye kazi nyingine, aachane na muziki.
Alafu mchagulie kazi nyingine. Akati unaendelea kufikiria. Hapa.
Yeah.
Kwanza kitendo cha kumwambia mtu aachane na muziki.
Si unaongea tu, si ni opinion yako.
Nitajaribu tu kumwambia aendelee na muziki, lakini kama labda tangia ameanza mpaka alipo bado labda hana mafanikio yote au vipi eh?
Si ndio?
Yaani kwa mfano kama mimi Harmorapa ningemwambia achane na muziki. Arudi kwenye biashara alikuwa anafanya ile ya kutembeza nguo nini ile pipi pipi zile sijui nini kuuzauza ile biashara yake. Na sasa hivi angekuwa mbali sana.
Mwenyewe nahisi Shilole abaki kwenye mama ntilie na inamtoboa zaidi.
Ile.
Yeah. Abaki anaendelea kufanya stunts za Instagram nini, lakini hebu tubaki kwenye mama ntilie kidogo hivi sasa hivi.
True that.
Inatengeneza hela zaidi. You know.
Mimi naona kwa mtu unajua anapo hustle, anafanya hiki anafanya just to make sure watu wanagundua anachokifanya.
Oh, nataka kufanyia siasa iwe ndefu
That's effort.
Asante.
wewe.
Oh, malize.
Lakini mimi pia the same, mimi sipendi anachokifanya Harmorapa.
True that, true that.
Yeah, mimi sioni kama hiyo ni impact nzuri for muziki.
That was the answer. Wewe umeshapata kwako?
Ila sijui kazi nyingine ambayo anaipenda kuifanya, ila yeye biashara nyingine ni yeye.
Biashara hiyo.
Mimi sijamuongelea Harmorapa kwa sababu bado sijamweka kabisa kwenye list ya wasanii. Kwa hiyo mimi nahisi Harmorapa
That day.
hakufaa kuongelewa kwa sababu yule sio msanii.
Okay, great stuff, great stuff.
Alright. Vodacom 48,000 unaweza kujipatia smart kitochi. Fanya kufika duka lolote la Vodacom sasa hivi ujinyakulie hizi simu, zinakuruhusu uingie WhatsApp, YouTube, Twitter pamoja na Google Map. Unaweza kuzifanyia mitikasi ya kutafuta locations hapa na pale. Then ina front and back camera and ina double line na ina bando za bure kwa muda wa miezi 6. Sasa sijui unasubiri nini? Ina ma 4 GB, ina 500 SMSs na dakika 300 za wewe kulonga longa na watu and stuff like that. Kwa kumalizia, Instagram unatumia jina gani?
Oh, Instagram natumia Benny Sofa, ni BENNYSOFAR.
Nice hapa.
Maarifa_NAC_jina.
Nice. Tumemaliza hivyo kwa siku ya leo. Shukrani sana kwa wale wote ambao wameweza kutune in toka tunaanza mpaka right now. It's been official. We signing now.